Umati wetu ukiwa ni mdogo, tunaenda kujaribu kuharakisha tutoke ili tuweze tukifanya kazi kwa kusudi hili moja, ili mpate kuutambua uwepo wa Yesu Kristo. Mnaona?
See? If He is present, then why, everything's settled. He made the Word. He's sure to confirm it. He proves that He'll confirm it. He's just the same yesterday, today, and forever.
Kama yeye yupo, basi mbona kila kitu kimetatuliwa. Yeye alilileta neno, yupo hapa kulihakikisha. Yeye anathibitisha kwamba atalihakikisha. Ni yeye yule tu jana, leo na hata milele.
We seen Him do it last night infallibly. We see Him night after night and day after day and year after year. Never one time has He predicted anything regardless of when it was, when it would happen. Out of the thousands of times of what was perfectly on the dot, on time and right.
Tulimuona akilifanya jana usiku pasipo kukosea. Tunamuona usiku baada ya usiku na siku baada ya siku na mwaka baada ya mwaka. Hakuna hata wakati mmoja yeye amebashiri chochote, haidhuru ilikuwa ni lini, wakati gani lingetukia, katika maelfu ya nyakati ya yale yaliyokuwa makamilifu kabisa pasipo kuchelewa na sahihi.
How many knows that, knows the ministry, knows that's true? There you are.
Inawezekanaje? Ni wangapi wanaojua hilo na wanaijua huduma hii na wanajua kwamba hiyo ni kweli? Haya basi.
Not one time, regardless how even impossible, happened just the same. He's God. If we could just recognize that, take a hold of it.
Si hata wakati mmoja, haidhuru jinsi hata isivyowezekana, lilitukia vivyo hivyo. Yeye ni Mungu. Na kama tungalitambua tu jambo hilo, tulishike.
And now we just have a short time to be here. I think three more nights. Two more nights and a day after tonight. I think Sunday afternoon's the closing service.
Na sasa tuna wakati mfupi tu wa kuwa hapa. Nafikiri siku 3 zaidi usiku ama siku 2 zaidi usiku na mchana baada ya usiku wa leo. Nafikiri Jumapili alasiri ndiyo ibada ya kumalizia.
We try to close on Sunday afternoon so the pastors and everybody, we don't want to keep you from your church. We just want to add more to the church and give you more faith in the God that you serve in your church.
Tunajitahidi kufunga Jumapili alasiri ili wachungaji na kila mtu, hatutaki kuwazuia kwenda kanisani kwenu. Tunataka tu kuongezea wengi zaidi kanisani na kuwapa imani zaidi katika Mungu mnayemtumikia kanisani mwenu.
See, and we don't want the doors of the church closed by no means. We want you to stay there. But we're just trying to help you, to encourage you. A revival don't even mean to add more to the church. A revival means to revive that what you've already got. It's a revival.
Mnaona, wala hatutaki milango ya kanisa ifungwe kwa vyovyote vile. Tunawatakeni mkae mle, bali tunajaribu tu kuwasaidia, kuwapa moyo. Uamsho hata haumaanishi kuongeza wengi zaidi kanisani. Uamsho unamaanisha kuwahuisha wale mlio nao tayari. Hiyo ni kweli, uamsho.
I watched one time at the seashore where a wind was blowing and it was just shaking. Well, it wasn't the seashore, it was up Lake Michigan. I was standing out there watching the waves as they come in, and all that sea was a jumping, or the waters a jumping, and the boats a rocking. And
Niliangalia wakati mmoja kwenye ufuko wa bahari ambapo upepo ulikuwa ukivuma nao ulikuwa tu ukitingisha. Mbona haikuwa ni ufuko wa bahari, ilikuwa huko ziwa Michigan. Nilikuwa nimesimama pale nikiangalia mawimbi wakati yakiingia na lo, bahari hiyo ilikuwa ikiruka ama maji yalikuwa yakiruka na mashua zikirukaruka. Nami
I thought, what is that going on? I thought, wow, the lake's having a revival. That's it. It's jumping and shaking while there's a rushing mighty wind coming down on it.
Nikawazia, ni kitu gani hicho kinachoendelea? Nikawazia, mbona ziwa hili linakuwa na uamsho? Jambo ndilo hilo, linarukaruka na kutikisika. Kwa nini? Kuna upepo wenye nguvu ukienda kasi unaoshuka juu yake.
I thought, well, you know what? There isn't one more drop of water in it right now than what it was when it was perfectly still. No more water in it. It's just all stirred up.
Nikawazia, vema, unajua nini? Hakuna tone moja zaidi la maji ndani yake sasa zaidi ya jinsi lilivyokuwa wakati lilipokuwa shwari kabisa. Hamna maji zaidi ndani yake, limetibuliwa tu kabisa.
Well, what's it stirred up about? You know what a stirring up in the water does? Washes all the trash out of it up on the bank. That's what we need, a washing of unbelief out on the bank. Let the Word of God have preeminence.
Vema, sasa limetibuka kwa nini? Unajua kutibuka kwa maji kunafanya nini? Huondoa takataka zote toka kwake zikapelekwa ufukoni. Hilo ndilo tunalohitaji, Kuondolewa kwa kutokuamini, kufagiliwa ufukoni, kuruhusu neno la Mungu lipate utangulizi.
That's what we need, a revival. Wash all the unbelief out and all the bugs and superstitions and things. Come out and see that God's still God. Amen. That's what we have revivals for.
Hilo ndilo tunalohitaji, uamsho na kuondolewa kutokuamini kote na wadudu wote na ushirikina na kadhalika. Tutoke nje na tuone ya kwamba Mungu angali ni Mungu. Hiyo ndiyo sababu tunakuwa na miamsho.
The Lord help us as we choose this text and read it for tonight. May the Lord bless the reading of His Word. Found in St. Matthew, the 12th chapter, 38 and to the 42nd verse.
Bwana na atusaidie tunapochagua somo hili na kulisoma kwa usiku wa leo. Bwana na abariki kusomwa kwa neno lake linalopatikana katika Mathayo Mtakatifu mlango wa 12 kifungu cha 38 na hadi kifungu cha 42.
And my text tonight is the presence of God unrecognized. Last night we were talking of Jesus being the same yesterday, today, and forever, and seeing that He was the same yesterday, today, and forever. Now His presence, if He is the same, is unrecognized. Let us read.
Na somo langu usiku wa leo ni uwepo wa Mungu usiotambuliwa. Jana usiku tulikuwa tukizungumza kuhusu Yesu kuwa ni yeye yule jana, leo na hata milele, na tukaona ya kwamba alikuwa ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa uwepo wake kama ni yeye yule hautambuliwi. Hebu na tusome.
Then certain of the scribes and of the Pharisees answered, saying, Master, we would see a sign from thee. But he answered and said unto them, An evil and adulterous generation seek after a sign. And there shall be no sign given unto it but the sign of the prophet Jonas.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
For as Jonas was 3 days and 3 nights in the whale's belly, so shall the Son of Man be 3 days and 3 nights in the heart of the earth.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi.
The man of Nineveh shall rise in the judgment with this generation and shall condemn it, because they repented at the preaching of Jonas. And behold, a greater than Jonas is here.
Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona.
And the queen of the south shall rise up in the judgment with this generation and shall condemn it. For she came from the uttermost parts of the earth to hear the wisdom of Solomon. And behold, a greater than Solomon is here.
Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani.
The unrecognized presence. What could these people be thinking of? God has always, it's been that way every time He comes.
Uwepo usiotambuliwa. Watu hao wangekuwa wakifikiria nini? Mungu daima imekuwa hivyo kila wakati anapokuja.
When Jesus was here the first time, He said, you whiten and you garnish the walls and the tombs of the prophets, and you put them in there.
Wakati Yesu alipokuwa hapa mara ya kwanza, yeye alisema, ninyi mnayapaka chokaa na kuzipamba kuta na makaburi ya manabii, nanyi ndinyi mliowaweka mle.
See, something happens and it passes by, and God hides it from the eyes of the wise and prudent and reveals it to babes such as will learn. Jesus thanked the Father for doing such. See? It goes right by the people, and they don't know it.
Unaona, jambo fulani hutukia nalo linapita, na Mungu analificha kutoka kwa macho ya wenye hekima na akili na kuwafunulia watoto wachanga watakaojifunza. Yesu alimshukuru Baba kwa kufanya jambo kama hilo. Mnaona, linawapita tu watu wala hawajui.
For instance, you Catholic people here tonight. Do you remember a few years ago, Joan of Arc in France? The little lady that was Really, she led the revolutionary in France, but she was really a servant of Christ.
Kwa mfano, ninyi Wakatoliki hapa usiku wa leo mnakumbuka miaka michache iliyopita Joan wa Arc huko Ufaransa, maskini msichana yule ambaye kweli alikuwa yeye aliyaongoza mapinduzi huko Ufaransa, bali yeye kweli alikuwa ni mtumishi wa Kristo.
What did your church do to her? Burn her at the stake as a witch because she seen visions and was spiritual. The Catholic Church burned her as a witch at the stake because she was spiritual and seen visions.
Kanisa lenu lilimfanyaje? Lilimchoma kwenye nguzo kama mchawi kwa kuwa aliona maono na alikuwa wa kiroho. Kanisa Katoliki lilimchoma moto kama mchawi kwenye nguzo kwa kuwa alikuwa ni wa kiroho na aliona maono.
A few years afterwards, they found out that that woman was a saint. So, of course, you done great penance. You dug up those